Unapokuwa unamdai mtu sio kwamba lazima mtu eti huo unamsumbua mara unampeleka wapi. Kama ndugu yangu unadaiwa, unaona mtu ambaye anakudai anakusumbua, kimbia na hilo deni. Msio mnatusumbua hata kama mnatudai sisi, lakini msilazimishe kwamba sisi tu tunalipa kwa wakati, sio wenyewe tunapambana, hela zetu kupata ni ngumu. Hata kama mtu unanidai, hakuna ulazima wowote wa mimi kukulipa kwa wakati.
Unaniambia mimi?
Na kudai.
Unaongea mimi?
Anafanya sanaa huko hata sina. Kwa hiyo
Kwa mimi ndo nadaiwa.
Yaani sijamaanisha wewe, mimi nafanya. Sinaona kuna mtu ananishoot hapa, anafanya sanaa.
Sasa hata kama unashoot ndio unazungumzia mambo ya madeni mpaka mimi nilipopita. Kwa nini ulishindwa kuongea kitu kingine mpaka madeni?
Mimi nilikuwa sijakuona bro na sijasemea wewe.
Acha ujinga, natoka kule kabisa mbele unanionyesha hivi mkono, mimi sijakuona au mimi sioni?
Na sonte kwa sababu ndo kuna kamera kuona sonte.
Sio kuna kamera, wewe kamera hii hapa. Kwa nini unaniangalia mimi kule? Kwa nini uniangalia mimi kule? Wewe ulikuwa unanyosha mkono wako kule kabisa, mimi nakuja unanyosha mkono kule, mimi sikuoni. Au unaona mimi chizi? Sikuoni.
Yaani blaza sijamaanisha hiyo.
Wewe usiseme hujamaanisha, mimi nadaiwa na nani? Aniambie mtu ananidai.
Wewe udaiwi, mimi kamera hii hapa. Kwa hiyo nilikuwa nanyoosha naonyeshea kamera.
Wewe usiniambie swala la kamera, kamera yuko. Kwa nini unasema kule? Mimi natokea kule unasema.
Kaka basi pita kakaangu.
Sio swala nipite. Kwa nini haya ungeshika? Kwa nini usingeongea mada nyingine? Kama ulikuwa unaongea kama mambo ya kamera, kwa nini usiongee mada nyingine?
Yaani nawaambia watu ambao ni Watanzania wengi wananiangalia mtandaoni.
Swala sio Tanzania. Kwa nini mimi nipite hapo ndo unaongea mambo ya madeni? Na maana mimi mdeni sugu.
Kaka pita basi, wewe sio mdeni. Kaka si upite kaka, unataka unichune ngozi? Nichune basi ngozi basi.